Yaliyosemwa jana si yaliyosemwa leo. Yani President William Samoei Ruto, you did not even wait for 24 hours. Yesterday you are busy telling us how you are ready for forgiveness, you are ready for reconciliation, that every Kenyan is guaranteed in Article 37 of the Constitution the right to assemble peacefully without any arms, to assemble peacefully and to petition and even picket in the public for the demonstration. Haujakata 24 hours, Rais William Samoei Ruto. What do you want, bwana? Are you really trying to show us how stupid we are as a nation? Jana ulisema, wakati ulisema jana Eric Latif is provoking you. Ulisema you are going to defend the constitution. Leo wanabiashara wamefanya maandamano. They were not armed, there were no goons, there was no violence. But what did your police force do? The Kenya Police Force, they are not even police service. I will call them Kenya Police Force. Tear gas, lobbing of tear gas, dispersing the crowd. Na watu walikuwa wanaandamana peacefully. I'm telling you, if you are still supporting this president, we must check your mental well-being or mental wellness. Uko na upungufu wa kiakili. 24 hours. 24 hours pekee. Jamaa hata hajaongoja wa Kenya. Jamaa hajaongoja. Hajaongoja hata wiki moja. And this is what I will tell you Kenyans. Jana wakili maarufu ambaye anajulikana kama Abdikadir, wanamjua kama Abdikadir Lawyer, alisema we need to have a cultural shift on how we are going to dispense and implement chapter 6 of the Kenyan Constitution. Jana alisema rais muhusika mkuu alisema if you are going to elect thieves to the position of power and you know very well they are going to steal from you, you must be the unintelligent one. Alisema wewe ndo mjinga. Mhusika mkuu alisema jana bayana katika vyombo vya habari. And here you are. And Kenyans, let me tell you something. Don't bring these shenanigans of he built roads, he built Talanta Stadium. How are you going to eat an infrastructure when your voice of speaking, when your voice to demonstrate peacefully in public is not guaranteed in this Kenyan constitution? Mutaona maajabu. Naongoja press conference ya Kipchumba Murkomen. Ataambia wale wanabiashara waliandamana leo, mbona muliandamana wakati mnajua kuna goons hapo? Mbona mnaandamana wakati mnajua kuna tear gas hapo? That is what he is going to say. Kenyans, at this time, we should not be discussing about the leadership that should be defending the constitution. Mtu jana anaadhimisha miaka 16 tangu Kenya iidhinishe katiba mpya, na mko hapa, you are still arguing if indeed William Ruto is fit enough even mentally to lead this country. Wakenya sijui nitawaambia nini. Chuma chetu ki motoni. We are not learning enough. We are not learning enough. Hii kitu itakuja itumalize. The president is lying, the National Assembly Speaker is lying, the Minister for Health is lying, the Minister for Interior is lying, the Cabinet Secretary for Foreign Affairs is lying. Everybody is lying. Na nilikuwa nasemanga zamani, Kenyans, we are the reflection of our leaders are the reflection of who we are in the society. For whatever you are seeing, how many Kenyans can tolerate corruption currently? Wengi sana wanasema mi hata ikifika raundi yangu, ikifika time yangu, hata mi nitaiba. Ni vile tu haijafika time yangu. Ikifika time yangu, nikipewa uongozi, hata mimi nitaiba. Kenyans, where are we headed as a nation, honestly? Munataka nini? When we said we need cultural shift on how we are handling corruption, this is what we are pushing for. Na nikimalizia, I want to tell the foreign donors and the foreign partners, you will be held accountable for everything that is happening in this country. Americans, European Union, si munapea huyu jamaa pesa. You are funding him left, right and center. Many times we've raised the question of your funding to this country on very civil society and non-governmental organizations. Not once, not twice, mushajaribu kuuliza huyu jamaa or even putting a condition for him to get this foreign aid, lazima hakikishe ameprotect Wakenya. Hakuna mtu atawasikiza Kenyans. Hata 24 hours hatujakaa, by the way. Alisema jana saa 3, saa 4 asubuhi. Saa hii hapa ni saa 7, saa 5. Saa hii ni saa 5 unusu. Jamaa hata hajaongoja one day kuhakikisha kwamba ile uongo ametuambia is forgotten.
We are going to learn this the hard way, Kenyans. Mambo bado, mambo bado.
It is barely 24 hours since the president of this Republic of Kenya said these words.
No Kenyan should lose their life, liberty, or dignity merely for criticizing government, expressing an unpopular opinion, or participating in peaceful demonstration.
Umesikia? That is what he said. Hata 24 hours hazijapita. So kitu yenye inafanyika saizi, watu wanakula tear gas town. Na watu wenye wanakula tear gas town, video ndio hiyo hapo, utaiona. Watu wanakula tear gas town leo, saa hii. Unasikia? Leo watu wanakula tear gas town. Na kwa nini wanakula tear gas? It's because they decided to assemble, picket and demonstrate peaceful. Now, kama hujui nini inaendelea, kuna maandamano town. Na hii maandamano ni ya traders, wafanyabiashara. Wako town wanaandamana. Na less than 24 hours, president alisema hakuna watu kupigwa vibaya ama they are not supposed to be met with the extra force, watu wakiandamana na wakisema, wakipresent grievances zao. Lakini sasa watu washaanza kukula moto huko tao, wanakula tear gas vibaya sana na viboko. Kumbuka Kenya huwezi kula tear gas peke yake, hapana. Wanakula tear gas na viboko. Sasa hawa ni wafanyabiashara wameamua ku demonstrate peacefully, but the government is still using the same same force. So who is protecting the constitution of this country? Wakenya tulifanya blunder ingine kubwa sana. Tulifanya blunder kubwa sana. And this is where we messed. Tulijua vizuri Ruto opposed the constitution of 2010. He was against it. And I don't know who lied to Kenyans that they should trust somebody who was against the constitution to protect it. That is the biggest blunder, that is the biggest mistake we Kenyans made. Kama unajua tulipigia Ruto kura, hiyo ndio makosa kubwa ulifanya. A president is supposed to protect the constitution of the country or the constitution of the day. So how do you expect somebody who voted against the constitution to protect it? And that is why saizi unasikia Sifuna akisema ako na agenda tatu. Sifuna ako na agenda tatu. We bado umekaa hapo hivyo na ngoja ati akwambie nitajenga magorofa, nitajenga mabarabara, nitafanya nini? Sifuna agenda zake ni tatu. Zikienda sana ni nne. Number one, constitutional, guy, hii jina ni ngumu. Constitutionalism, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, rule of law. Ya tatu, accountability. And ya nne, looking into the economy of this country. Those are the four agendas Linda Mwananchi ama Sifuna wako nayo. So kama bado unakaa hapo hivyo, we ni slow learner, unauliza ni nini, ndio hiyo sasa. The constitution of this country is not being followed. And inaanzia pale juu from the president. Sifuna agenda yake ni gani? Constitutional. Hey, Mungu wangu, Mungu Baba, sijui ni ulimi ndio mzito ama ni nini. Constitutionalism and then rule of law and three, accountability, alafu economics, economy of the country. Bado uko hapo hivyo haujui. Anyway, one term. So watu saizi wanakula tao tear gas, lakini tena hii business community yenye inakula tear gas tao, mimi hata sijui ni wasupport ama niwafanyie nini, kwa sababu nyinyi watu wa business community in 2024 tukiandamana, hata 2025 tukikuja kuandamana huko, mulikuwa mnashika marungu mnatupiga tipea, nyinyi mnasaidia mapolisi ati kutupiga. Hiyo time mlikuwa mnasema you are protecting your businesses, na ilionekana hata kwa CCTV footages, watu wenye walikuwa wanabomoa maduka zenu walikuwa ni polisi. Hawa ndio wenye walikuwa wanabomoa hizo maduka walikuwa ni polisi. So business community, mimi hata ningekuja kuwasupport hiyo maandamano, lakini sasa nashangaa wakati tulikuwa tunaandamana, Mlikuwa mnasema tunawaharibia kazi, tunawaharibia biashara. Yes, we know the tax is so high. But wakati mlikuwa mnatupiga, mkijifanya ati sijui nini, you are against that maandamano. Sasa sijui tusimame side gani? I know taxation iko. Mnalia kwa sababu ya products, kuimport products, kuleta nini, tax is so high. Yes, we know the tax is so high. But sasa hata nyinyi tunasimama na nyinyi side gani? Na nyinyi ndio mlikuwa mnatetea hii serikali mkisema mnalinda biashara yenu. Mlichukua hadi mipini za majembe mkasimama pale town. Sasa sijui tuko side gani. But since saizi mumeanza kuimba one term, I think sasa tunaelewana. Yeah, tunaenda side moja. So next time ukipanga maandamano, mtuambie tuwajoin. Niko so when you are ready, mtu involve. So long as sasa tumeanza kusikia mmeanza kuimba what we want ama what we wanted, tunaimba one national anthem, one term. Mi niko na firimbi, Colgate iko na niko na bendera ya Kenya. Bendera ya Kenya niko nayo kweli? Eh, niko nayo. So yes, one term.